Bwana Cedric Kaze anasema hivi, ni kweli lengo letu ni kuona tunatoa ubingwa msimu huu, lakini niseme ukweli, ligi bado ni mapema sana kwa sasa kuanza kujiwekea kifua mbele. Tutatoa ubingwa si kwa Yanga tu, hata kwa timu nyingine, muda bado sana. Ni kauli ya Cedric Kaze, anasema ni kweli lengo letu ni kuona tunatoa ubingwa msimu huu, lakini niseme ukweli ni ligi bado ni mapema sana kwa sasa kuanza kujiwekea kifua mbele kwamba tutatoa ubingwa si kwa Yanga tu, hata kwa timu nyingine, muda bado sana. Kwa nini ameweza kuzungumza kuhusiana na hicho? Lakini utafahamu zaidi kwa undani kile ambacho amekizungumza bwana Cedric Kaze, kocha bora wa mwezi wa 10 kwa mujibu wa ligi ama kwa mujibu wa bodi ya ligi ambavyo wameweza kuweza kumtangaza, na taarifa nyingine mbalimbali ambazo ninazo kwa ajili yako kukufahamisha tu. Jiunge kwa kusubscribe, ni rahisi sana, na baada ya hapo utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Hata ukiwa na rafiki yako unaruhusiwa kuweza kumkaribisha na kumwambia kwamba Voice Kitaa TV ndiyo nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa zote za kimichezo na hakuna sehemu nyingine yoyote. Twitter na Instagram Voice Kitaa TV, unaweza kutufuata hapo au nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram pekee, natumia jina moja tu, andika REALBOYEVA, itakuwa ni mpango mzima za zaidi. Tutafahamishana pia hapo ukiweza kunicheki ama ukiweza kunifuata kwenye hendo hizo. Sasa nazo taarifa mbalimbali na kubwa zaidi ni kuhusiana na kikosi cha Yanga na kocha Cedric Kaze mwenye mipango lukuki ya kuweza kubadilisha historia ya miaka mitatu ambako Yanga wameshindwa kuweza kutoa kabisa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa misimu yote hiyo, na huenda Cedric Kaze ndiye mkombozi, amekuja kuweza kuikomboa Yanga, kuiondoa kule kwenye historia ambayo wanayo ya kushindwa kuweza kufanya hivyo na kuweza kutoa ubingwa huo. Kaze ambaye ndiye kocha wa Yanga kwa hivi sasa ameweka wazi na kusema kwamba kwa sasa mkakati wake ni kuhakikisha timu yake inafanya vizuri katika kila mchezo ambao uko mbele yao, yani hawachagui mchezo wowote, zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba matokeo ya ushindi yanapatikana katika kila mchezo. Kaze anasema kwamba pamoja na mwendelezo mzuri wa timu yake katika ligi wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja hadi hivi sasa, bado anaona kwamba wana kazi ya kuweza kufanya kuweza kufikia malengo yao kwa msimu huu wa 2021. Namnukuu hapa Cedric Kaze anasema hivi: ni kweli lengo letu ni kuona tunatwaa ubingwa wa msimu huu, lakini niseme ukweli, ligi bado ni mapema sana kwa sasa kuanza kujiweka kifua mbele. Tutatoa ubingwa sio kwa Yanga tu, hata kwa timu nyingine yoyote, muda bado sana. Ndivyo ambavyo anasema Cedric Kaze. Kocha huyo ameweka wazi kwamba wataanza kuona uelekeo wao wa kutoa ubingwa kuanzia katika mzunguko wa pili wa ligi, kwa sababu sasa hivi bado ndo mzunguko wa kwanza, yani ile michezo ya kwanza, maanake ni kwamba mzunguko wa pili kwenye michezo sasa ya marudiano, hiyo ndiyo ambayo inaweza kuweza kumpa sasa uelekeo kwamba je, ubingwa atakuwa nao au vipi. Anasema hivi: kama tutamaliza hivi mzunguko wa kwanza na tukaanza mzunguko wa pili kama tulivyoanza mzunguko wa kwanza baada ya michezo kadhaa, tunaweza tukaongelea mwenendo wetu kuelekea kwenye ubingwa. Kwa sasa nataka wachezaji wangu waweke umakini katika kila mchezo ambao tunaucheza. Kama tutamaliza hivi katika mzunguko wa kwanza na kuanza mzunguko wa pili kama tulivyoanza mzunguko wa kwanza baada ya michezo kadhaa, tunaweza tukaongelea mwenendo wetu wa kuelekea kwenye ubingwa. Kwa sasa nataka wachezaji wangu waweke umakini katika kila mchezo tunaocheza. Ndivyo ambavyo amesisitiza zaidi Cedric Kaze kuhusiana na wachezaji wake, lakini pia kuhusiana na kikosi hicho. Na Yanga tayari wameanza mazoezi baada ya kuweza kurejea kambini, na kikosi hicho cha wachezaji ambao hawana majukumu ya timu za taifa, nyota 8 wa Yanga walifanikiwa kuweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, ambako 7 ni Tanzania na 1 kutokea Rwanda. Namzungumzia Haruna Niyonzima. Yaani wachezaji 7 kwa maana ya walioitwa katika timu ya taifa, lakini Haruna Niyonzima anakuwa ndiye mchezaji wa 8, yeye ambaye ameitwa katika timu yake ya taifa ya pale nchini Rwanda. Na hivi sasa Yanga inajiandaa kuanza kucheza mchezo wa kirafiki ambao wataucheza dhidi yao na African Lyon. Mchezo utapigwa siku ya Jumapili, siku ya tarehe 15, kwa maana ya kesho, ndio Yanga watacheza, na mchezo kwa mujibu wa taarifa ambavyo nimeipokea utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Sehemu ama wapi watacheza ni uwanja wa nyumbani wa Azam, nazungumzia pale Chamazi Azam Complex, ndipo ambapo Yanga watakuwa wakiwakaribisha African Lyon, na tunaambiwa kwamba baadhi ya nyota akiwemo Carlos Fernandez Carlinhos amekwisha kuweza kurejea na yupo fiti. Kwa hiyo huenda mashabiki wapenzi wa Yanga wakamshuhudia siku ya kesho kwenye mchezo huo wa kirafiki. Taangalia mambo yatakuwaje kama atafanikiwa kukuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kama haitakuwa hivyo, basi utaendelea kuweza kufahamu taarifa zetu tu mbalimbali na matokeo ya mchezo huo utayapata kupitia kwenye taarifa zetu hapa hapa Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa zote za kimichezo. Big up sana kwa Julius Senzia, lakini pia nitoe big up kwa Zaruna Mwanajimba, anasema hatuna pressure, ila viongozi fanyeni kweli, utani mwingine ni wangumi na si jadi. Ndivyo ambavyo ameandika kuhusiana na nafikiri Mukoko Tonombe kidogo anaonekana ameleta pressure hivi. Lakini pia nitoe big up kwa Juma Davi, anafahamika hivyo, lakini pia big up kwa Itongwa Mtebwa, anasema hamna mchezaji anayeondoka hapo. Anasema poleni sana Mikia. Ameandika hivyo Itongwa Mtebwa. Lakini pia big up sana kwa Biusi Said, anasema Morrison msimfananishe na Mukoko. Anasema Mukoko anajielewa, mwacheni ticha wetu. Ameandika hivyo Biusi Said. Lakini pia nitoe big up sana kwa Malko Bulili kwa maoni yako ambayo umeweza kuweza kuyaandika. Ananiambia mtangazaji, jitahidi kubalance story kati ya Chama na Mukoko. Kwa nini umemwongelea Mukoko peke yake, uongelee kuhusiana na Chama? Haya, big up nyingine kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, bila kumsahau Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Wakati huo mimi navuta pumzi, alafu tutapatana tena kwenye taarifa itakayofuata hapo baadaye.
Wape salamu.